Madereva mabasi yanayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, Lindi, Masasi na wilaya zingine za mikoa ya kusini wamelalamikia utendaji usioridhisha wa askari wa usalama barabarani wilayani Lindi kutokana na matumizi mabaya ya vifaa vya udhibiti wa mwendo kasi maarufu kama tochi. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Baadhi ya madereva hao wameviomba vyombo mbalimbali vya dola ikiwemo TAKUKURU kufuatilia utendaji wa askari hao ambao wamedai wamekuwa wakiwatoza adhabu za mara kwa mara huku wengine wakinusurika baada ya maridhiano haramu. Wakizungumza na Channel 10 mjini Lindi, baadhi ya madereva hao wamesema makosa ya kuviziana kwa kutumia vidhibiti mwendo kasi yamekithiri mno, jambo ambalo wanapingana nalo.
Niuzi unapigwa tochi na askari ambaye amevaa nguo za kiraia, amejificha porini.
Kosa linatokea barabarani, askari aonekane na dereva. Anapofanya kosa anajua hawezi kuficha, kusubiri kosa litokee, alafu mtu mkubwa atakao ulitetee kosa. Sasa kujificha bado sio haki.
Ila sehemu ya kusemea tunakuwa hatuna. Unaona bwana, tochi, ukipigwa tochi kweli ni kosa kisheria, endapo kama umekosea sehemu yenye kibao.
Alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu madai hayo, kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Lindi Joseph Shilinde ametoa wito kwa madereva kuthibitisha mapungufu ya askari hao mara wanapobaini uonevu na kuhakiki uhalali wa kosa kabla ya kulipa faini.
Sasa kwa swala hili ambalo wanalalamika kwamba mtu amepigwa picha na askari ambaye amejificha, hili naona sio sahihi. Yeye anapopigwa picha na askari akamwambia kwamba umekamatwa na mwendo kasi huu, ni haki yake kweli kuona uthibitisho au ushahidi kama akihitaji.